Kitu cha msingi cha kujiuliza ni kwamba toka umeanza PI Network kufanya mining, ulishawahi kuona dashboard yenye ujumbe mfupi kama hii? Yaani ujumbe mfupi. A Pi ecosystem announcement will be released on May 14. Tune in the what? Anasema tune in to find what is coming next. Bas, kashamaliza. Yaani kamaliza. Maanake kuna jambo hapa zito, hapa kuna jambo lazima. Yaani haina maelezo mengi kama kipindi kile, maelezo ya kutushawishi ili tuendelee na movement. Maana yalikuwa ni maelezo mengi yale, yalikuwa ni maelezo ya kisaikolojia ya kuendelea kutufanya tuendelee kuwa wavumilivu, wavumilivu, wavumilivu. Lakini katika uhalisia ni kwamba tuangalie core team wanaanza kutoka kwenda kushiriki majukwaa ya kimataifa ya kiuchumi kama haya na kuweka nembo ya PI Network katika listi ya nembo ambazo zitakuwa zita display kwenye majukwaa hayo. Maanake ni hatua za mwisho kabisa hizi, ni hatua kubwa kabisa kabisa. Hapa kuna jambo zito ambalo lazima litakuja kuwekwa bayana. Yaani kuna kila sababu kukaa kwa utulivu na kusubiri hii siku itakuwa siku ya namna gani kwa fikra zetu. Hatuhitaji kusema kwamba siku hiyo watasema nini, watasema nini, ila watatoa tunasema watatoa mwelekeo juu ya ecosystem kwa ujumla ikoje na kadhalika. Nini watakizungumzia ndio tukae sasa, kama ambavyo walivyosema kwamba yani hapa wewe utuni ili ukae kwa kutulia uweze kujua nini ambacho wao watakuja kukisema. Lakini nachoamini kitakachokuja kuzungumza in a very positive way ni kama tu maneno ya kiongozi Trump, in a very positive way. Tusubiri, hakika mambo ni mazuri sana. Yaani mwishoni tuseme tu dashboard yenye maneno mafupi ni hii, dashboard isiyokuwa na mbwembwe ni hii. Dashboard ambayo umeambiwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2025, basi imeisha na maelezo kidogo hapo chini. Mwamba katupa penseli pembeni. Mimi ninachoamini kwamba kama ni kazi tumeshaifanya ya kutosha, miaka 6 si haba, tumeshapambania mradi hadi hapa tulipofikia. Kwa hiyo ninachoamini kitachoenda kutokea hapa ni kitu kikubwa. Tukae kwa utulivu, tusikilizie tu. Yes.